Mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyatenda. Mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyatenda. Tuanze na Wakolosai. Kama una Biblia, fungua kitabu kile cha Wakolosai. Kuna andiko moja nataka tuanze nalo hilo. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Na kila mfanyalo kwa neno au tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba yeye. Kwa neno au kwa tendo, lolote lile ambalo mteule wa Kristo unafanya, fanya. Biblia inakupa maelekezo namna ya kufanya. Fanya katika Bwana Yesu, huyu ambaye ni Mwokozi aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Biblia inatutaka sisi ambao tumeamua kumfuata au kumpokea tufanye yote katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama yuko mtu mwaka huu, neno la Mungu linasema kwa neno au kwa tendo, yote unayoyatenda katika Bwana Yesu. Sasa mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyafanya. Mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyafanya. Mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyatenda. Jambo la kwanza, usichoke kutenda mema. Kama unaandika, jambo la kwanza, usichoke kutenda mema. Kama kuna mambo ambayo hutakiwi kuchoka kuyafanya, kama kuna vitu vizuri hutakiwi kuacha, usiseme mwaka 2019 nilifanya haya mema, 2020 sitaki, au nimefanya mema 2020, 2021 sitafanya hayo mema. Unakuwa unakosea. Kama kuna mambo hutakiwi kuchoka kuyatenda, jambo la kwanza, usichoke kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu tuko makini kweli, naamini tunaelewa. Sasa kama tunaelewa, lishike na hili. Katika mambo ambayo hutakiwi kuchoka kuyatenda, mojawapo, usichoke kutenda mema. Fungua Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 15. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 15. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Bali siku zote lifuateni lililo jema. Hajasema Jumatatu tu, ila Jumatano usifate jema. Amesema siku zote ufanye au utende, ulifuate lile ambalo ni jema. Inawezekana kuna mambo umekuwa ukiyafanya yamkini kibinadamu unatamani watu wakupongeze, wakusifu, lakini yamkini nao hawakuchukua hiyo nafasi. Ikafika wakati ukavunjika moyo, ikafika wakati ukakwazika, ikafika kipindi ukasema haya mema nayoyafanya alafu hamna anayeona juhudi yangu, ngoja niache kufanya haya mema. Biblia inakutaka usichoke kutenda mema. Wengine kwa kutenda mema walikaribisha malaika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama katika maisha yako ya wokovu imefika hatua kuna kitu umechoka, kama ni jambo jema, Biblia inasema usichoke kulitenda. Katika mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka kuyafanya, jambo la kwanza, usichoke kufanya mema. Haijalishi wanaokuvunja moyo ni wengi zaidi kuliko wanaokutia moyo, lakini wewe fata neno la Mungu, usichoke kufanya mema, usichoke kutenda mema. Tuko pamoja? Jambo la pili ambalo hutakiwi kuchoka au kuacha kulifanya. Haya ni mambo 10 ambayo hutakiwi kuchoka. Unatakiwa uendelee kutenda kwa faida ya roho yako, kwa faida yako mwenyewe, kwa kuleta matokeo makubwa kwenye kazi ya Mungu, kwa kuleta matokeo makubwa hata kwenye familia, kwenye jamii na popote pale ambapo Mungu atakupa kibali cha kufika. Jambo la pili, usichoke kuitumia kalama njema ya kimungu iliyo ndani yako. Kuna watu wana karama mbalimbali mahali hapa.
Si ndio jamani? Kuna siku ni hapa hapa wala si mbali. Jofu alikuwa ameenda Bagamoyo, ilikuwa siku ya mkesha. Yaani tulifanya kila juhudi kumpigia Jofu awai. Kwa sababu gani? Kuna eneo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ninapiga vyombo, pia niko Bagamoyo nitachelewa. Watu wanaangaliana, nani sasa? Nani labda na mwili mkubwa akapiga hawezi. Nani yamkini ana miaka mingi kidogo, labda ameshaona mambo mengi, basi atusaidie kupiga pale. Ilishindikana. Tulimsubiri Jofu, Jofu akachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ibada inaanza, tunasema hebu ngoja tupige makofi angalau na story story, yamkini Jofu akifika pale akiungurumisha tutaendelea kurukaruka. Sasa tuna karama mbalimbali kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulioko hapa unayo karama. Una kitu cha kimungu ndani yako ambacho mimi yamkini sina. Yesu alipokuwa anagawa talanta, kuna wengine walipewa moja, wengine walipewa mbili, wengine tatu, wengine nne, wengine tano. Inawezekana anaonekana tu yule ambaye anazo tano, lakini yule wa mmoja haonekani. Lakini kwa Mungu wote ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wako tu hivi ibadani una maana sana. Wako wengine Mungu amewapa tu kigeregere. Kuna ibada, kuna mwingine mpaka anajiuliza mama fulani ya kuwepo, yani kile kigeregere pale kilistahili. Yaani kuna mahali tu aligundua kwamba pale tulichangamka, tulifurahi, kilibaki tu kitu kimoja, kigeregere cha mama fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja ni wa thamani. Inaweza kufika Jumapili kuna mtu ambaye nimebarikiwa sana kukuona. Yaani anajisikia vizuri amekuona ibadani. Wewe ni mtu wa thamani sana. Kama kuna mtu anajidharau, naomba kuanzia leo usijidharau. Sasa itumie karama iliyo ndani yako, ile ambayo yamkini uliwekewa mikono na watumishi wa Mungu. Hiyo karama usichoke kuifanyia kazi. Kuna watu wanaweza kafika mahali akasusa, akasema sasa kama ni kuimba siimbi, nione nani ataimba. Mungu anaweza kuinua mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu ambao yamkini kwako ni wa kawaida, Mungu akawainua wale wale wakaifanya kazi ya Mungu mara tano zaidi ya ile ambayo wewe ungeweza kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Usiache. Biblia imeanza kutumia neno usiache. Mambo 10 ambayo hutakiwi kuacha. Usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako, karama ile ya kimungu iliyo ndani yako. Kila mmoja hapa ana karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wana karama za maombi, kuna wengine wana karama za uimbaji, kuna wengine wana karama za kuona, kuna wengine wana karama za kupambanua roho. Anaweza katokea tu mgeni, yaani yule akimwangalia tu hivi, yaani roho wa Mungu ana njia nyingi za kusema. Automatic roho yake, Roho Mtakatifu kashamwambia, unamuona yule, yule ni pandikizi la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwambie tu kwamba ndugu, kuwa wakala wa shetani haikusaidii, hapo umepotea njia, nishakugundua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatuwezi kupewa vyote hivyo watu wote. Kwa kila mmoja ana cha kwake special ambacho mimi sina. Huyu ana cha kwake, huyu ana cha kwake. Kuna mwingine anavyo viwili, mwingine vitatu. Endelea kumtumikia Mungu katika kile ambacho Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una mzigo kushuhudia Injili usiache. Kama una mzigo wa hata wa kualika watu watano tu kila ibada usiache. Chochote kile ambacho unakifanya kwa Mungu huwa kinaandikwa. Sitasahau siku moja, na huwa nasema mara kwa mara, niliona kwa macho yangu malaika wawili wakiandika kile ambacho kinafanyika. Yaani ilikuwa ni siku ya ibada. Ibada inaanza tu, malaika wamefika. Malaika wawili wameandika, ibada inaisha tu, nikaona wanapandisha kwenda mbinguni. Hiyo siku sitaisahau. Kumbe yale ambayo tunayafanya yanaandikwa. Mtumishi wa Mungu hapa ameimba, ameimba. Kuna kitu ameweka kwenye mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyimbo huwa zina maana sana.
Nishie kusema siku moja kuna kwaya ilikuwepo hapa, walikuwa wanaimba wale watumishi wa Mungu, walikuwa tu wakati mwingine wanasimama wamama wawili watatu, wanaimba tu, wanaimba, wanaimba. Kuna siku ghafla ule wimbo ulianza kuimba wenyewe, wimbo ulianza kuimba wenyewe ndani yangu, wimbo unanitia moyo.
Nitakupita.
Kulikuwa na hatari maeneo ya Tazara, ilikuwa ni ajali mbaya. Yaani Mungu ametumia kile kile ambacho nilikisikia kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana siku moja unashangaa tu unasikia natembea duniani huku moyo naishi mitaa ya mbinguni, kwa sababu kuna watoto siku moja waliimba. Inawezekana siku wanaimba hata makofi hawakupigiwa, lakini wimbo ule ule wewe ndio unaimba kila siku. Natembea mitaa ya wapi? Mitaa ya wapi? Sijui nishasahau. Mitaa si, lakini wewe unaishi mbinguni. Waliimba mahali hapa. Sasa usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 58 mstari wa kwanza, Biblia inasema piga kelele usiache. Kama umepewa kupiga kelele, Biblia inasema piga kelele.